Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imewahukumu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na wenzake wawili miaka 30 jela kila mmoja kutokana na makosa matatu, ambapo kosa la kwanza na la tatu ni unyang'anyi wa makundi na kosa la pili unyang'anyi wa kutumia silaha. Hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo akitoa hukumu hiyo amesema Sabaya na wenzake wawili kitendo walichofanya kinadhalilisha taasisi ya uteuzi na wote ni vijana. Kwa mujibu wa sheria ana uwezo wa kuwafunga hadi miaka 100 na haruhusiwi kurudi chini ya miaka 30. Tupate ripoti kamili.
Umati wa watu umejitokeza katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa lengo la kusikiliza hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na wenzake wawili. Sabaya na wenzake wawili walikuwa wanakabiliwa na kesi namba 105 ya mwaka 2021. Awali, wakili wa Jamhuri Felix Kwetukia aliomba mahakama kifungo cha miaka 30 na adhabu ya viboko iambatane nao kama sheria inavyosema, kutokana na mtuhumiwa wa kwanza aliyekuwa mteule wa rais kwa kipindi hicho na kujihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha na unyang'anyi wa makundi.
Na katika hukumu ya mahakama, mahakama imewakuta na hatia watuhumiwa wote watatu kwa makosa mawili, kosa la gang robbery na pamoja na kosa la wizi wa kutumia silaha, yani armed robbery. Na kwa makosa yote haya matatu ambayo wamekutana na hatia, mahakama imetoa hukumu ya kwamba watumikie kifungo kisichopungua miaka 30 jela kwa makosa yote matatu.
Kwa upande wa utetezi, waliiomba mahakama kwa niaba ya mshtakiwa kupunguziwa adhabu.
Sisi tumeipokea hukumu kama mlivyosikia, hukumu ilikuwa nzuri na tunasikiliza sasa instructions za mteja wetu kuona kwamba ni hatua gani zitachukua.
Kutokana na utetezi huo, hakimu mwandamizi Odira Amworo akatoa hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela kila mmoja. Lengai Ole Sabaya na wenzake sita bado anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ambayo inatarajiwa kusikilizwa mfululizo.